Sio mbaya, si uko hapa.
Kakangu Souverain Nyoshi El Saadat.
Ya niko hakuna mwingine.
Siku nikifunga macho nitajibu nini mbele
Ya haki.
George, ya mambo sijui utayaelewa mdogo wangu.
Kwa nini unasema kwamba nitaelewa?
Umeshindwa kumalizia hiyo sentence hiyo. Siku nikifunga macho
Ah, si yupo mwenyewe. Nitajibu nini mbele za haki?
Kumbe mali ya dunia si sabuni ya roho.
Sio sabuni ya roho.
Nilizarau masikini fukara ombaomba kama
Sale. Kama wale. Mola nihurumie.
mimi Jose Mara.
Kaka ingilio.
Sasa nyimbo inaweza kuwa ni hiyo, lakini sauti ndo inaharibu.
Yeko na basi kama Defao.
Na basi.
Karibu kwenye show ya Jahazi.
Asante sana, nimekaribia.
Wewe ni moja kati ya watu tunawaheshimu sana Tanzania hii hapa.
Yeah, very true, very
Ya.
Tunasema ni tunu ama tunu ya taifa kwa kile ambacho mchango wako ni mkubwa sana kwenye maisha yetu ya
true, very true.
Tena sana, tena sana, sio kidogo, ile sana unaongeza tena sana.
kila siku.
Kweli, kweli, kweli.
Tena sana na sana.
Ya.
Yeah.
Tena na tena. Kwa
Umeshawahi kufikiri samani, lakini umeshawahi kufikiria kuchukua uraia wa Tanzania labda?
Mo, itakuja tu, hakuna tatizo.
Yeah.
Itakuja tu, itakuja. Sasa niko na watoto 14, kwa nini nisipewe?
Yeah.
Wote wamezalia hao.
Hapa hapa Tanzania.
Wote wamezaliwa hao.
Okay. Yeah.
Hata mfano kama mtu akuja aseme tumkamate Nyoshi, sasa atapata kwanza aibu.
mama
Mwanzo ile mwanzo ingeweza kunikamata pale sijazaa ama niko na mtoto mmoja engeleweka, lakini watoto 14.
Mm. Hii bwana.
Kisha kesho ukamtafute tena Nyoshi El Saadat tena kafichame juu ya madali. Unamonea.
Hiyo ni kweli
Ile story yako juu ya madari ile.
Unaona unamonea. Lakini siku hizi mimi sina wasiwasi kwa sababu wengi wananitambua kama Nyoshi ni Mkongo lakini Mtanzania halisi
Yeah. True.
kabisa.
kwa sababu nimekulia hapa. Mimi nalikuja Tanzania sina ndefu. Mwalimu kaniasha Baraka. Sina ndefu, sina, ni mtoto mdogo sana.
Mm.
Lakini lopaka nimekulia Tanzania ni mtu akunipatia mimi heshima. Na ikose nimekaa Tanzania sana, kuna wengi wana maskendo.
Yeah.
Ndio.
Raia nyingi wametoka huku, labda ma Mozambique wametoka pia na maskendo mengi. Lakini huwezi kumsikia Nyoshi El Saadat hapa iko na skendo. Hata skendo hii moja, zingine ni skendo tu inalipandaka kwenye dali kwa sababu ya kibali.
Moja.
Basi.
Mm.
Hiyo B12 haijui hiyo.
Hiyo panda kwenye dari
Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
wape kidogo hiyo.
Hiyo ilikuwa tu wakati tuliachana na Felician Mute, ilikuwa FM Music International, tulikuwa na kina Kandada Kosovo, kina Pacheco, kina Nyoshi El Saadat, kina Maluston, Chelombe Kichinja, mdogo wangu Pali Pali, tuseme watu wengi pale mbo.
FM. Malu.
Wakati tulipoachana, alitangaza kwenye radio, ilijulikana kwamba ametangaza kwamba ameachana na
Mm.
Bendi.
wanamuziki na bendi. Kwa hiyo wale wanaweza kujiendeleza sasa wenyewe. Lakini taarifa pia kapatikana ama wameacha bendi wako na kibali pale, na sisi hatujue kama kuna tunajua, lakini hatujue kama tutakuja kusumbuliwa.
Mambo ya vibali. Okay.
Uko unaelewa? Na ukaangalia vibali kama vilikuwa vineshesha nikizani. Nikizani ilikuwa ineshesha kama sijakosea. Baada hapo ikakuja tu niko nyumbani hivi tunalala asubuhi, nikaona ule muulizi alikuwa anaitwa Hasani akakuja akanigongea dirishani. Aseme nani, bosi bosi bosi. Kuna wahamiaji wanataka kukuona. Sasa mimi nikasema wahamiaji kwa sababu tunachana na ule bosi jo anakuja kutuona leo, wahamie kwenye nyumba, waambie niko nalala. Watu waje baadaye.
Unajua wahamiaji wa kuhamia.
Si ndio?
Wakuhamia nyumba, uko unasikia?
Sio maafisa.
Niko nalala.
Na mimi tukajua kama mtu anasema tunataka sasa ule mwenye nyumba anaenda kutuma sasa watu waje angalie nyumba.
Wapangaji yani.
Ukaona baada kidogo tukaendelea, nikaendelea na kulala. Baada kidogo nikaona petit moja akakuja Adido akasema nani, vie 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 immigration immigration. Wakati akasema immigration, bazao weko hapa, immigration weko hapa. Nikafungua pazia yangu ndio nikaona ndanda ndio alikuwa wa mwisho yuko anapandishwa kwenye ndinga.
Karandinga.
Anapandishwa.
Ndanda Kosovo hiyo.
Nikastuka. Nikarudi kwanza, nikajua, nikaanza sikia kelele kelele. Mama moja jua alikuwa mkali mkali sana. Nini nini, walikuwa kama sio kama ngapi na gari. Baada Mwingine alienda kugonga huku, maana imekuwa sekta ingine huku VIP.
Eh.
Ndio ilikuwa kuingia huku kwangu lazima kwanza
Rahisi.
Mm.
ugonge, nifungue kisha twende chumbani.
Mm. Ndio.
Uko unaona?
Mm.
Sasa ule kwa kokoko akasema mbona hao tunagonga wafungue? Ule mama akasema we subiri kwa tumalizane na hawa, kule watafungua tu.
Mm.
Na kweli nikasema huku watafungua tu. Uko unaona? Kwa hiyo ikabidi sasa mimi nifanye kama niende pale nikaona sasa nikachungulia, nikaona weko pale mlangoni wanasubiri wale wapande ile sasa wanani huko. Sasa jana walikuwa wanatengeneza umeme kule juu.
Mm.
Sasa nikaangalia pale mtu alikuwa anapanda kule anamaliza anafunika.
Anachua eh.
Sasa ikabidi na pale kwenye umeme kuna nani ya luku, ikabidi nizime luku.
Mm. Okay.
Wakati nalipozima na meza ilikuwa pale pembeni tu, nikaisogeza, nikakamata, nilipopanda nikafanya kwa nikasukuma meza huku moja kwa moja, nikapanda nikaweka ile mfuniko nikalala pale.
Mm.
Hapa nikasema sasa kama wataniona hapa ni wachawi.
Ehe.
Unaelewa?
Eh.
Baada hapo titi titi na mwanamke wangu akujua niko wapi, watu nini walifungua bafu.
Mm. Mm.
Wakati alifungua wakaingia pia kwenye chumbani kwangu.
Eh.
Sasa ule joto tunamtafuta. Mkwangu akasema huyu ameenda Zanzibar, babangu anaumwa, ajua amemfuata Zanzibar na mama yangu, wewe anakuja basi akija hapa mumwambie tunamhitaji uhamiaji kituoni huko.
Ma.
Mm.
Akasema sawa. Wakaangalia mwingine alikuwa pale meneja Mujibu alikuwa analala na fame yake chumba ingine pale, wakamkamata.
Mm. Mm.
Wakaangalia na mwingine huku wakawakamata wote pale wakaenda.
Mm.
Lakini Chitoto akaongea, mimi ni Mtanzania, akaongea wakamuacha.
Mm.
Meneja akasema wewe sio meneja wao, maana wako unapigisha muziki bila kibali. Na
Sawa sawa.
Mm.
wakamkamata.
Yeah.
Jo wakaenda, gari likaondoka, nikaka pale kama dakika lisali moja tu.
Uko juu darini.
Ndiko na gari nesha.